Chote unakiandaa kikiwepo chini. Kwa sisi hapo tunaandaa kuanzia preschool, wakitoka preschool tunaenda nao primary, primary tunaenda nao secondary. Kwa kweli wakianza preschool, wakati wanakuja primary wanakuwa wako vizuri zaidi. Darasani iko mara mbili. Kuna wengine ambao wanapenda michezo, kuna wengine ambao hawapendi michezo. Kwa wale ambao wanapenda michezo, sababu michezo kwa kweli inamfanya mwanafunzi kwanza ajiamini, na vile vile michezo inamfanya mwanafunzi awe na afya vile vile. Kwa hiyo tofauti ipo kwa yule ambao anafanya michezo na asiyofanya michezo. Yeah.
Hapa mna michezo ipi na ipi, na pengine kuna walimu certified wale kabisa?
Hapa michezo iko mingi kwa sababu kuna michezo mingine ambayo inafanyika after school. After school maana hizo ni club. Kwa mfano kuna football, kuna swimming, basketball, lakini kwenye PE tunajumlisha michezo mingi sana ambayo tunafanya kwenye PE.
Wito kwa wazazi na walezi?
Kwa shule mimi nashukuru kwa sababu wazazi wanaelewa sana umuhimu wa michezo, tuko nao sambamba. Hata kama mtoto hapendi michezo, tukimwambia mzazi, mzazi anamsupport mtoto kumpush kwenye michezo. Kwa hapa mimi nashukuru.
Naitwa Zawia Rashid Suleiman na watoto wanne hapa wamesoma kuanzia preschool mpaka wa kwanza yuko year 10. Kwa mimi ninavyoona hii shule ni shule nzuri ambayo yenye maadili mazuri ya Kiafrika. Ni shule ambayo ukimwacha mtoto wako ukiwa nyumbani unajiamini kwamba mtoto yuko kwenye mazingira sahihi na salama.
Watoto wako wanashiriki michezo, pengine unaonaje mazingira ya michezo ya hapa shuleni?
Mazingira ya michezo ni mazuri na wana michezo ya kila aina. Yes, nikiwa kama mzazi najivunia watoto wangu kusoma hapa. Ndio.
Kama mzazi unaiona fursa ya watoto kushiriki michezo, namna ambavyo michezo imekuwa ajira yenye fedha kubwa kwa sasa duniani?
Ndio. Na naona nafasi hiyo ipo na shule inajitahidi na kiongozi wa shule wa hapa anajitahidi na management nzima inajitahidi kwa hilo.
Angalia pia hapo kwenye shule yetu kuna sehemu nyingi sana ya kucheza, kwa sababu sisi tunaamini kwamba yes, kusoma ni muhimu sana darasani, kuwa na mwalimu mzuri, lakini pia watoto inabidi wapate nafasi ya kucheza, nafasi za kufanya vitu vingine pia. Kwa hiyo yes, no doubt kucheza ni muhimu, na kuna vitu vingi ambavyo tunawafundisha watoto. Kwa mfano kuna arts, kuna sayansi na mambo mengine mbalimbali. Nitawaomba wote kwanza waje kuangalia mazingira yenyewe ya shule, na kwa experience kwa uzoefu wangu, hakuna shule iliyokuwa na mazingira, walimu na system, mfumo nzuri kama shule yetu hiyo First Years Academy. Sababu elimu si tu kukaa darasani na kupata elimu, hapana. Inabidi ucheze, upate mafunzo ya kisaikolojia pia. Kwa hiyo hiyo ni lengo letu. Na nilipokuwa naongea na rafiki yangu Zakaria, nilimwambia kwamba uwekezaji bora ni uwekezaji wa elimu. Tukiwa educate watoto wetu, tukiwapa elimu watoto wetu, basi nchi pia itafanikiwa na jamii pia itafanikiwa.